Hope uko poa, ni siku nyingine tena, karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Heshima ya Boxing. Leo kwenye Heshima ya Boxing niko hapa naoza naongoza hili jahazi. Mimi ni Ali Mzuri, unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram kama inafahamika Ali Mzuri 20, ni follow pale kwa ajili ya kudondosha komenti zako. Unataka nani aje kwenye Heshima ya Boxing, si ndio? Lakini pia bila kuacha kusubscribe channel zetu za YouTube kupitia Global TV na JembeSports ili kuwa mtu wa kwanza kuhakikisha unapata exclusive interview zote zikiwa zimedondoka kwenye hizo YouTube channel. Lakini pia kwenye Instagram yetu tunapatikana kama heshima_ya boxing. Dondosha pia comment yako, nitaisoma na nitapita nayo. Nani unamtaka dondoke kwenye Heshima ya Boxing leo? Nahodha, nimepambana nilivyopambana kwenye Heshima ya Boxing, nimekuletea Saidi Chino, ndio jina ambalo tunalifahamu zaidi, aka ni Bulldog. Leo tuko naye hapa, tutajua vitu vingi kutoka kwake tusivyovijua na tunavyovijua kumuhusu yeye. Tuko naye hapa. Saidi, tuko vizuri?
Bwana, tuko poa kabisa.
Wema kabisa.
Wema.
Mungu ni mwema kabisa.
Ya, Mungu ni mwema.
Karibu kwenye Heshima Boxing.
Na nashukuru sana.
Hapa nyumbani kwako bwana.
Hapa nyumbani bwana.
Style yako hiyo, mtu akikutizama anaweza kujua wewe ni msanii, sio bondia. Kwa nini umetafuta muonekano huo?
Anis. Muonekano huu niliutafuta kwa sababu unajua mimi nina rasta, kwa hiyo huwa nazibana kwa sababu unapokuwa kwenye fight hata mazoezini pia zinakuwa hazikusumbui. Ya, unafanya mazoezi unakuwa na uhuru zaidi.
Okay.
Yeah.
Sisi tunakufahamu kama Saidi Chino. Jina ambalo unachukua mshahara ni jina lipi?
Yaani majina yangu halisia kabisa.
Halisi.
Mimi naitwa Saidi Mohamed Hassan.
Okay. Mzaliwa wapi?
Nimezaliwa hapa Dar es Salaam, lakini asili ya nyumbani kwetu kabisa mimi ni Mnyamwezi.
Tabora.
Ya Tabora.
Ushawahi kufika?
Ya, nimewahi kufika.
Lakini hujabahatika kuishi.
Sijabahatika kuishi Tabora. Kuishi sana Dar es Salaam, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, ila naendaga tu kusalimia. Kuna baadhi ya ndugu zangu wapo kule.
Ni mtoto wangapi kwa Mzee Mohamed?
Mimi ni mtoto wa pili.
Kwa watoto wangapi?
Wa nne.
Okay, kwa hiyo Mzee Mohamed bwana wanne ndio mwisho hapo.
Yeah.
Wapo dada na au wote wanaume?
Hapana, tuko wa kiume wawili na wa kike wawili.
Okay.
Na mdogo wangu wa mwisho wa kiume na dada yangu wa kwanza wa kike na mdogo wangu mwingine pia anayenifuata mimi pia ni wa kike.
Okay.
Yeah.
Umepata bahati ya kusoma Dar es Salaam, si ndio?
Yeah.
Kikomo chako cha elimu kikoje?
Form 4.
Tupitishe, ilikuwaje mpaka ikaisha form 4 na hukutaka kuendelea?
Nimesoma elimu yangu ya msingi shule ya msingi Mbezi Primary School, ila nikaja kusoma sekondari shule moja inaitwa Kibwegere, form 1 mpaka form 4. Yeah.
Baada hapo tukaona basi.
Kutoka hapo sikufanya vizuri sana kwa sababu nilikuwa na focus sana kwenye boxing kuliko shuleni. Yeah, nilikuwa napenda sana ngumi.
Okay.
Yeah.
Ngumi ni mchezo ambao ulikotokea kitambo ulikuwa unaupenda.
Toka niko shule ya msingi, toka darasa la 5 mimi nacheza ngumi.
Nani role model wako?
Role model wangu kwenye nini, kwenye boxing? Bondia ambaye nilikuwa namfuatilia sana na kumpenda, nilikuwa nampenda sana Mike Tyson.
Okay, lakini ulibahatika kumuona?
Sijawahi kubahatika kukutana naye hivi, sijawahi kubahatika kukutana naye hata siku moja.
Kipi kilikuwa kinakuvutia kwa Mike Tyson?
Ile style yake ya kupigana, kwanza ni mbishi. Ni mbishi, arudi nyuma, anapenda kuja. Yaani ni mtu ambaye anapenda kupigana American boxing, boxing ile yenyewe. Yeah, ni style yake.
Okay. Kuna vitu vyote umevidownload kutoka kwake?
Kuna baadhi ya style ya kwake ambayo mara nyingi sana ukinikuta kwenye ringi style ni, yani ni kama tunataka kufanana fulani hivi aina ya mchezo tunaocheza. Yeah. Japokuwa kwamba kimo kinakuwa ni tofauti kidogo kwa sababu Mike Iron Tyson yeye ni mfupi.
Upi, ndio.
Na ndio maana alikuwa akicheza anapenda kuchezea ndani, ila mimi kidogo ni mrefu.
Wait.
Lakini bado na force kucheza vile vile, ndio maana unakuta mchezo wangu mwingi nachezea sana ndani. Ndio maana South Africa kanipa jina la Bulldog ya kwamba sirudi nyuma, mimi nakuja mbele.
Wazazi wapo?
Wazazi hapana, mimi wazazi washatangulia.
Wote wawili. Pole sana. Walikuwa wanajivunia kuhusu wewe?
Mzazi wangu wa mwisho kufariki ni mama yangu ambaye alifariki mwaka 2007. Kwa hiyo mpaka mamangu anafariki hakuwa, yani mimi sikuwa najielewa bado, nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa mdogo sana. Kwa hiyo nimekuja kuanza kucheza ngumi mwaka 2009, 2009, 2009 na 10. Yeah.
Okay.
Mamangu alifariki mwaka 2007.
Ukiwa na umri mdogo manake.
Nilikuwa mdogo sana, nasoma shule ya msingi, nafikiri nilikuwa nasoma sijui darasa la 4 sijui la 3, sikumbuki vizuri.
Okay.
Ila nilikuwa mdogo sana.
Neno gani ulitamani umwambie mama yako lakini hukupata nafasi ya kuzungumza naye?
Hata sijui niseme vipi, ila yani ndio kitu ambacho kama napata nafasi labda Mwenyezi Mungu akwambia kitu gani nikurudishie, naweza kusema bwana nirudishie mama yangu.
Okay. Na huo unapata wivu kuona watu wana mama zao?
Sana, sio kidogo. Sana. Sometimes huwa natamani sana kwamba kama hivi niko kwenye ringi napigana, naangalia pembeni namuona mama yangu, ningefurahi sana. Au hata mafanikio yangu naamini naenda kwenye mafanikio sasa hivi, kwa naamini hata kama angekuwepo mama yangu, najua hamna kitu kizuri kama kile labda nimetoka kucheza fight, nimepata chochote kitu, nimerudi nyumbani, nimenunulia hata mama yangu doti ya kitenge tu, wana mama zawadi.
Vipi kuhusiana
Nafikiria kwamba kuna baraka fulani kwa mama yangu angefurahi, angeona da nimekula jasho la mwanangu, lakini sikubahatika.
lingepatikana la mwanangu? Vipi kuhusiana na mzee?
Mzee wangu pia yeye ndo alianza kufariki. Yeah, yeye ndo alitangulia kufariki.
Ulishawahi kumueleza ndoto zako?
Kidogo alikuwa mtu mzima. Hapana, nilikuwa mdogo kipindi kile, nilikuwa yani hata kama ukiniuliza bana, maana mamangu mwenyewe mpaka anafariki kuja kuniuliza, alikuwa akiniuliza bana, ukiwa mkubwa unapenda ufanye nini? Kwa naomba bana, mimi napenda nije kuwa mwanajeshi. Hivyo ndio kitu ambacho nilikuwa nakipenda.
Na unapenda jeshi?
Nilikuwa napenda yani kipindi kile nilikuwa mdogo, kwa ukiniuliza bana vipi, mimi nitakuja kuwa mwanajeshi hivyo. Au nitakuwa polisi, ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakipenda sana.
Sasa baada ya kumaliza darasa la kumaliza form 4, maisha yakawaje sasa mtaani?
Baada ya kumaliza form 4, kwanza form 4 yenyewe nilimaliza kwa mbinde sana. Kwa mbinde sana kama unavyojua. Isitoshe kwamba wazazi walikuwa washatangulia. Kwa hiyo yani niliishi maisha fulani yale, unajua yale maisha fulani yani kwamba hapa kuchi pana kucha, ndio maisha tulokulia, ndio maisha nilokulia mimi ya.
Ulikuwa unalelewa na nani sasa?
Nimeishi sehemu nyingi mimi, kanilea bibi yangu, akaja kanilea sana dada yangu. Ila sana sana alionilea sana kanilea sana dada yangu.
Wa kwanza.
Kanilea sana dada yangu wa kwanza.
Yuko mpaka leo.
Yupo.
Anazungumziaje kuhusu wewe?
Anapenda anachokifanya na ananisupport kwa asilimia kama asilimia hata 80 au 90. Hauwezi kumwambia chochote kuhusu yani ninachokifanya, anakipenda. Anakipenda sana.
Na huwa anakuja kwenye fight zako?
Mara nyingi sana huwa anakuja kwenye fight zangu. Na fight zote ngumu yeye huwa ndo anahudhuria sasa.
Okay. Sasa ile roho ya dada inakuwaje? Huwa anazungumza nini baada ya fight au kabla ya fight?
Yani kabla ya fight anaweza akanifuata labda kwenye changing room, wakati anaingia ananifuata ananiambia, bwana mdogo wangu, si unajua umenyonya miaka 3. Kapigane. Namwambia sawa dada. Kapigane. Yaani kama anaweza mtu kuzimia azimie, kama mtu anaweza kufa afe, hamna kesi ba.
Okay.
Yeah.
Kuna story ulikuwa msanii unaimba. Vipi?
Hivyo ni vitu ambavyo kati ya vitu ambavyo unajua ujana kuna vitu sometimes unaweza kuwa unavipitia.
Au kwenye kujitafuta?
No, ni vitu ambavyo navipenda. Mimi napenda sana nini muziki wa hip hop.
Okay.
Ya, napenda sana. Muda mwingi sana unaweza kunikuta nakaa nasikiliza hip hop, napenda sana. Sometimes unaweza kunikuta niko camp kule, camp kwetu Mafia. Unaweza kunikuta nasikiliza hip hop, ila tu huyu jamaa vipi? Ila ndio kitu ambacho nakipenda. Na washikaji wengi sana wanaoimba hip hop wengi ni wanangu. Ya, na kikundi changu kimoja cha wanangu wanaitwa Watunza Misingi. Ni watu wa hip hop hip hop. Mablaza kibao wapo pale, kina Nikki Mbishi. Yaani wako wengi sana, kina Nyeke, kina yani wako wengi, wako wengi sana. Wote watu wa hip hop.
Unaamini kama usingekuwa bondia basi ungekuwa msanii wa hip hop?
Yaani ningefanya vyote kwa sababu vyote navipenda.
Yaani bondia singekuwa ngumu, maana tungedondokea kwenye usanii kama ambavyo sasa hivi tumedondokea kwenye bondia, usanii kidogo,
Hapana. Kote kote, hata nini, hata hip hop nikiamua kunini, nikiamua sometimes nikiamua kutulia labda niandike, naweza kuandika. Naweza kuandika na naweza nikapita nayo.
lakini hauna muda ule kwenda studio sasa sababu mambo ni mengi.
Hapana, nafanya mazoezi kwa sababu boxing sio kusema kwamba inanibana sana. Nafanya mazoezi asubuhi, nikitoka pale labda nimekunywa chai, nimepumzika, jioni tena ndo naingia tena mazoezini. Kwa hiyo nakuwa na muda hapa katikati, nakuwa na gap. Yeah.
Umesema umelelewa sehemu nyingi. Sasa mtaani tulikuwa tunajihangaisha na shughuli gani ili kuhakikisha kwamba tunapata kipato, lakini kama unavyosema ulikuwa unahama sehemu za kulelewa.
Mtaani tumefanya shughuli nyingi. Tushafanya shughuli nyingi sana, tushasaidia sana fundi ile usijue kwenda kwenye masuala ya ufundi, tushaenda gereji, yani tumepita pita sehemu nyingi sana. Yeah, pita sehemu nyingi sana, tushafanya fanya biashara, sijui kuuza chips, kufanyaje, yani hivi vyote sisi tumejaribu.
Ila mwisho wa siku naamini kabisa kwa nafanya hivi vyote, lakini tukiamini kabisa kwamba kila nikikaa nikifanya mazoezi mbona mimi nina kitu, hebu ngoja nikomae tu na boxing. Yeah.
Ulikuwa unawaza siku moja unaweza ukawa hapo ulipo? Yaani hapo ulipo leo hii tunafanya mahojiano na wewe. Ilikuwa kwenye ndoto yako kwamba siku moja nitasogea sehemu fulani?
Yaani ndoto yangu mimi haikuwa hapa nilipo sasa hivi. Ndoto yangu mimi ninawaza mbali zaidi hapa nilipo sasa hivi. Yaani hapa nyewe nilipo pia naona bado sijafikia ile ndoto yangu. Yaani bado nipo kwenye kujitafuta kuelekea kwenye ndoto yangu.
Ipi ndoto yako?
Ndoto yangu mimi naamini siku moja nitakuja kuwa bingwa mmoja mkubwa sana duniani. Yeah.
Level za kina Devota.
Hivyo.
Kwa nini hatupati nafasi za kucheza na level za kina Devota? Shida inakuwa ni nini?
Kupata nini, kupata nafasi ya kucheza na kina Gervonta Davis naamini kwa sababu ya mazingira pia yalivyokuwa katika boxing yetu ya Tanzania. Ya boxing yetu ya Tanzania kwanza before ilikuwa inachukuliwa kama ni mchezo fulani, uje mchezo wa ngumi ulikuwa unachukuliwa kama ni mchezo fulani wa kiuni. Na ndio maana hata sisi wengine ambao tulianza kucheza ngumi miaka nyuma kidogo na kuonekana kama muuni mtaani, bwana fulani anacheza ngumi anaonekana mbona kama muuni yule anacheza mchezo wa kiuni bwana, sometimes ukapita angalia bwana anacheza ngumi atakuja kukukaba, yani mtu ndio vile anavyochukuliwa boxing.
Na kweli mlikuwa mnawakaba watu.
Hapana, haikuwa hivyo. Ya kwamba kuna yani iko hivyo, yani ila ndio boxing ilikuwa inachukuliwa hivyo. Ila sasa hivi naweza kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, boxing sasa hivi imetoka kule vichochoroni, sasa hivi inaenda kweli international. Kwa hiyo tunaamini hata kina Gervonta tutakuja kucheza nao kwa sababu sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine wamekuja kwenye boxing. Yani kwa upande wangu naonaga kama vile yani kama Mungu tu aliwatuma. Kuna kama brother hapa Mrisho Zayumba. Yaani ukija kuangalia yani muda mwingine mimi nakaaga nafikiria hivi naona sina chochote cha kufanya zaidi ya kwamba nijitume nifanye vizuri nimfurahishe, alafu kingine cha ziada zaidi huwa namuombea sana maisha marefu, kwa sababu nikifikiria boxing ilikotoka mpaka sasa hivi ilipofikia, alafu nikifikiria da Mrisho Zayumba kaja kuipushi sana boxing ya Tanzania. Kwa mimi naona da Mungu amweke sana kwa ajili yetu, kwa sababu bado ingekuwa ndo yale yale tu, unatoka hapo unaenda kucheza fight, unacheza fight unacheza mpaka bure. Hivyo imetokea sana. Boxing yetu ilikuwa inaonekana vichochoroni. Sasa just imagine sasa hivi mpaka rais wetu ana support boxing.
Wanapiga simu kabisa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anakuja kukaa anaangalia boxing.
Siku ya manane.
Uone jambo kubwa sana. Yeye usiku wa manane, jambo moja kubwa sana. Ni kwa mtu kwa haraka haraka anaweza kafikiria ni kitu rahisi, sio kitu rahisi. Ni jambo moja kubwa sana. Yaani mimi kuna siku nikafikia nikaona kweli Mungu amweke sana yule mzee. Katupushi sana na naamini sasa hivi hata ukija kuangalia nyuma huku kwenye boxing yetu ya Tanzania, sidhani kama alishawahi kuletwa bondia mwenye nyota 3.5 kuja kucheza.
Hamna.
Bondia mwenye nyota 3.5 kuja kucheza hapa ndani ya Tanzania alishawahi kufikia kuletwa nyota 2, yani imezidi sana nyota 2.5 ndo analetwa kuja kucheza.
Hakuna. Wengi tunaishia kwenye nyota mbili hivi. Mbili na nusu kabisa.
Yani kwamba hiyo nyota 2.5 unaona bondia mkubwa kaletwa. Kwa bwana kuna bondia anakuja nyota 2.5 unaona bondia mkubwa, ila sasa hivi hapa ukizungumzia nyota 3.5 hadi nyota 4, yani tunaona kawaida tu atakuja hapa tutapigana. Kwa hiyo naamini boxing ya Tanzania sasa hivi inakuelekea, hata wakina Gervonta ipo siku unaweza kashangaa akaja kushuka hapa hapa Tanzania kuja kupigana. Hivyo kikawaka na tutapigana kweli Masaki, Magomeni.
Kikawaka kama Masaki au Magomeni pale.
Na naamini hata mama yetu kwa jinsi anavyotusupport sasa hivi, vilio vyetu kama mimi kilio changu kikubwa siku moja mama yetu aje kututengenezea arena. Na naamini miaka 5 inayokuja mbele, kwa sababu sasa hivi kuna knockout ya mama, basi mimi naamini knockout ya mama sio ulingoni tu, hata kwenye uchaguzi pia mama pia knockout vile vile, lazima mpige mtu knockout mapema, tuchukue uongozi wetu tuendeleze gurudumu letu.
Anakusikia mama.
Michezo iendelee kusimama.
Arena, mama mabondia wanaombi kwako wana arena.
Kwa hiyo ombi langu kubwa sana kwa mama yangu bwana, tupate arena. Arena kwamba ambayo bondia taifa lolote atakapotoka kuja ndani ya Tanzania akutane na kitu cha kitofauti. Yani kwanza asikia naenda Tanzania akachukulia nchi moja ya kawaida, lakini akifika pale kutana na arena mwenyewe ashangae, ha, mbona kama nipo Las Vegas hapa. Yeah. Aone kitu cha kitofauti.
Kumbe anaambia jiji la Kizimkazi ile.
Kumbe nipo yupo kumbe keshaingia kwenye ardhi ya Kizimkazi hapa. Yeah.
Saidi, tueleze namna sasa ulivyoamua kuingia kwenye boxing. Kwanza uliingia kwenye boxing ukiamini boxing inaenda kubadilisha maisha yako, ama ni sehemu ya kujitafuta kama ambavyo ulipita gereji ukapita saidi ya fundi, ama ilikuwaje ukaingia kwenye boxing?
Au kokote nilikuwa napita, lakini nilikuwa nacheza boxing. Kwa hiyo kwamba nilikuwa nikiamini sana kwenye michezo, kwenye mchezo ninaocheza kuliko Huko kote niko napita. Ya, kwa sababu kama ukizungumzia biashara na nini na ni vyote unajaribu, lakini mwisho siku unaamini mbona mimi kuna sehemu fulani nitapita. Na isitoshe kuna kocha wangu mmoja anaitwa Gafuru, jina lake alikuwa anaitwa Chino, ndo gym yangu ya kwanza kwanza kuingia kucheza boxing, na ndo kocha wangu wa kwanza kunifundisha, na mpaka sasa hivi bado niko naye. Na kama uliona last fight ya mwisho aliungana na makocha wenzake kutupa company, pia namshukuru sana. Mwenyewe jina lake alikuwa anaitwa Chino, ndo jina langu la Chino lilikopatikanika huko. Na gym yake ilikuwa inaitwa Chino Boxing Club. Yaani ukiingia kama pande za Mbezi ukaulizia Chino Boxing Club, hakuna mtu ambaye alikuwa haijui hiyo gym ya Chino.
Hapana. Kwa hiyo ulipofika pale ndo kaja jina la Chino.
Kwa hiyo nilipofika pale nikawa nafanya mazoezi, ilifikia kipindi nilikuwa wa moto, yani nilikuwa na umri mdogo. I think nilikuwa nasoma form 1 kipindi kile, nilikuwa na umri mdogo yani. Lakini nilikuwa wa moto, nacheza sparring na mablaza. Kulikuwa kuna mablaza kipindi kile nao wa moto, kina Rajabu Miafro, kuna blaza Omari Shabani, Omari Stop, wote nilikuwa nacheza nao sparring. Sasa nilikuwa nacheza nao sparring, tunawashana moto kama vile na mimi mwenyewe ni mtu mzima, kumbe mtoto. Kwa yule kocha kaka anaangalia, huyu ana kitu. Hiyo siku hiyo ilipita kama siku mbili tatu, sparring zilivyoisha, akaniambia bwana, mimi hata kama nikizeeka au kama nitakuwa sipo, lakini huyu ndo mlisi wangu. Kuanzia leo huyu anakuwa anaitwa Chino. Watu ndo wakaanza kuniita mimi Dogo Chino. Kwa hiyo before mimi walikuwa wananiita Dogo Chino, Dogo Chino, Dogo Chino, mpaka sasa nilipokuja kuanza kuwa mtu mzima na mimi ndo wakabidi waliunganishe tu SAIDI Chino, SAIDI Chino hivyo. Lakini hilo jina la Chino mimi ni jina ambalo nilipewa na kocha wangu. Kwa hiyo naamini yeye mwenyewe labda kuna kitu alikiona yule mzee, kwa sababu ilikuwa ni miaka mingi sana. Kuna kitu alikiona ndio maana akanibariki lile jina. Na namshukuru Mungu nalitendea haki.
Hii ni Heshima ya Boxing na Ali Mzuri. Fight yako ya kwanza ulicheza na nani?
Fight yangu ya kwanza mpaka sasa hivi nimesahau kidogo, ila nilicheza na bondia, nafikiri kama ni bondia wa mzazi. Alikuja kucheza mechi. Nilishacheza fight kama tatu, hazikuwahi kuingizwa kwenye boxing kwa sababu nilikuwa mdogo. Ila fight yangu ya kwanza kucheza kwenye rekodi, kuna bondia mmoja nilicheza na hata sikumbuki pia. Ni muda sana lakini.
Kabisa.
Yeah.
Na fight yako ya kwanza kulipwa ile ilikuwa ni shilingi ngapi?
Nishacheza fight karibia hata 7 au 8 bure. Yaani mimi ndo nalia nipigane. Bwana kocha, fanya unavyofanya mechi, mimi nikapigane.
Haukuwa kwa nini ulikuwa unafanya hivyo?
Nilikuwa napenda, yani mimi nilikuwa napenda ule mchezo. Kwa hiyo kwamba nilikuwa nikipata ile nafasi ya kupigana, mimi nilikuwa napenda nikapigane kwa sababu sinafanya mazoezi, nataka kile kitu ninachokifanya kikaonekane.
Okay.
Kwa hiyo nishacheza fight hata 8 bure. Naomba mimi nikapigane. Kwa hiyo naenda napigana, nikishinda, hivyo ndio ilikuwa ni furaha yangu.
Fight ya
Ila hela yangu ya kwanza kabisa kuipata kwenye ngumi naanza kulipwa, nafikiri nilipwa sijui 30,000 kitu kama hicho.
mwaka gani?
Muda kidogo ilikuwa kama 2015, yeah, 2015.
30,000.
Yeah, 30,000.
Tukifanyaga nini?
Kapewa 30,000. Nilirudi nyumbani, yani kipindi hicho sasa ni muda sana, nilirudi nyumbani baada ya 30,000 nilivyopewa, kesho yake nikaondoka nini Karume, kaenda kununua nguo za mitumba, nikanunua na ring boot. Kipindi kile vitu vilikuwa bei rahisi sana, ni sijui 3,000. Kanunua na ring boot ya kupandia kwenye ringi na pesa kwenye ringi, nikarudi zangu nyumbani. Yeah.
Kwa hiyo ikabaki ndo kumbukumbu ukiviona vile vitu.
Ikawa ndo kumbukumbu yangu kwamba, na kuna picha moja nakumbuka nilipiga, nilikuwa nimevaa pensi moja kwenye ringi nyeusi, ilikuwa fupi ya Kithailand. Ile ndo picha yani hiyo picha sasa hivi na miaka hata 12 au 13, ile ndo picha ambayo nikiangalia najua kabisa hii picha, hii pensi ndo ya kwanza mimi nilipohela nikaenda kununua. Kuna kumbukumbu hiyo.
Okay. Tupitishe ulivyotoka sasa, njia zote hizo, baadaye tukakuona Mafia. Ilikuwaje ukaingia Mafia?
Huko kote unajua kuna kipindi fulani mimi nilicheza boxing alafu nikawa naona kama sielewi. Kwa sababu nilikuwa sielewi kivipi. Ujue bondia kupata renki sio kupigana dabi kila siku. Ndio maana unaona hata Gervonta kuna baadhi ya fight ukiangalia katika rekodi yake kuna fight nyingi nyepesi kacheza ambazo zimemtengenezea renki mpaka kufika alikofika na akaanza kukutana na mechi ngumu. Na kingine alikuwa yuko under management, na ndio maana unakuta ni bondia ambaye kwanza ana discipline, anafanya mazoezi kwa wakati, anakula kwa wakati na ana uhakika wa fight. Yaani kwamba kwa mwaka nitacheza fight 4 na lazima acheze kwa sababu management yake ndio kitu kilichompangia. Kwa mwaka huu nitacheza fight zangu 4, mwaka unakuja nitacheza fight 4, mwaka unaofuata tena rekodi yangu itakuwa imekuwa kubwa. Kwa naweza kucheza fight moja mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka akacheza fight 2, lakini rekodi yangu imesimama.
Kwamba ukiingia boxing unakuta na nyota zangu 5 na pia ni bingwa wa mkanda fulani, sitetereki. Kwa nafanya kitu kwa kujiamini. Sasa mimi kuna kipindi niliwahi kuondoka Tanzania nikakimbilia South Africa kufanya mazoezi. Hiyo yote kutafuta mazingira kwamba wapi mazingira sahihi ya boxing. Kwa hiyo nilikaa sana South Africa, nikaa kama miaka 2 kama na miezi 8. Yeah, nifanya boxing kule, nikacheza baadhi ya fight ambazo sikuwa under management, japo kuna mtu alikuwa ananisimamia ila sikuwahi kusaini naye contract. Kwa yule mtu alikuwa ananisimamia, nilikuwa nacheza fight. Ilifikia kipindi boxing nilifika mpaka nyota 3. Lakini zile nyota 3 sasa baadaye nikawa napewa tena fight ngumu ambazo tena za kunifanyaje?
Au kushusha.
Za kunishusha. Nikakaa nikafikiria, nikaona hapa mimi nirudi wapi? Nirudi Bongo. Mimi narudi Bongo, wakati mimi natoka Bongo kwenda South Africa nilikuwa na nyota 1 nafikiri. Lakini natoka kule kuna fight nilicheza nilipoteza, nikakatwa nusu nyota, kwa hiyo nikawa na nyota 2 na nusu.
Na nyota 3 na nusu.
Narudi Bongo nakuta kuna watu ambao nifanya nao mazoezi before, walikuwa wanangu, yani kina Ibrahim Class hao, sometimes nakupigia simu njoo, kipindi kile manager yake alikuwa Joan. Kwa hiyo sometimes naenda kule Kawe nampa sparring, au sometimes anaweza kanipigia simu, mwanangu njoo tufanye mazoezi, tunaenda kwa Kinyogoli Ilala tunafanya mazoezi. Na kuja kurudi Bongo tunacheza uzito mmoja. Ila yeye kwenye rekodi yake yeye namba 1, namba 2 mimi. Watu wakawa wanaangalia mshikaji namba 2, lakini sisi hatufanyaje? Hatumjui. Wakati huo Ibra kishatengeneza sana
Jina lake, utawala wake.
jina, kishatengeneza sana utawala wake hapa Tanzania, na isitoshe fight zake kama kadhaa za nyuma kapiga piga tu sana KO. Mimi ndo narudi, mimi ndo kimikile narudi Bongo, ananiambia bwana inabidi kuna fight bwana namba 1 na namba 2 wapigane. Sasa kicheki mshikaji mbona hatumuoni akicheza fight, lakini rekodi yake imesimama, yani Ibra namba 1 au namba 2, lakini hachezi fight hapa Bongo. Ndio yanakuja mazingira kwamba watu wanaipampisha ile fight ikae. Siku nikapigwa simu nikaenda kusaini. Ndio fight inacheza na Ibrahim Class, ndio watu huyu jamaa alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Ndio fight ambayo
Watu wanakuuliza wanashangaa
bwana alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Ndio fight ambayo nikuja kucheza Bongo tena, watu ndo kaanza mshikaji kumbe alikuwepo, sema aliondoka bwana, bondia muda mrefu ya hivyo. Ndio baadhi ya watu pia wakakutana na zile picha ambazo tulikuwa tunafanya mazoezi zamani na Ibra tuko madogo janja. Yeah. Kwa hiyo baada ya kucheza ile fight nikaja nikacheza fight nyingine tena na Malawi Ubongo Plaza pale, nikampiga knockout round ya 3. Baada ya hapo nikawa niko mtaani, lakini nikawa nafikiria vitu vingi, nikawa nafikiria niondoke tena South Africa au nifanyeje. Wakati huo kuna Mafia Boxing Promotion inakuza sana vipaji pia, ya kwamba ni management ambayo inasimamia vizuri. Sasa kwa upande wangu mimi nilikuwa nikiface ile Mafia Boxing Promotion, naona mbona kama ni promotion ambazo ziko kwa wenzetu, nchi za wenzetu, ambako mimi naenda napita pita, lakini naona mbona anachokifanya kama anachokifanya Ngoja mimi nikaongee vizuri na mwenyewe mkubwa pale, mimi niweze kukaa pale nifanye kazi.
wenzetu.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu nilivyomface mkubwa mwenyewe Mrisho Zayumba, nikaongea naye hakuweza kulipinga swala hilo. Basi nikaingia Mafia pale. Nikamwambia basi kaa hapa mdogo wangu tufanye kazi.
Mkataba wenu unazungumzaje?
Nimefanya kazi. Mkataba hiyo ni siri yangu sasa. Ila ni swala la kawaida tu. Mkataba ni kwa kawaida tu.
Okay. Lakini mkataba ambao au kufunge unaweza ukahama au unaweza pia ukasema bwana mimi sitaki tena kuendelea.
Ya mkataba. Yani siku zote mkataba so mkataba, yani mkataba sehemu yoyote lazima kwamba uwe una vinini, uwe na masharti yake kwamba kuna jambo fulani hivi, jambo fulani hivi. Ndio maana hata sometimes unaweza kusikia kwa mfano kama umeona kama lebo ya kuna lebo kama unaweza kukuta lebo kama WCB, sometimes Diamond Platnumz unaweza kushikia bwana kuna msanii wake fulani anataka kutoka pale kamlipisha hela, unashangaa mbona imekuwaje kamlipisha hela nyingi na kuwaje? Hapana, ule ni mkataba, ni contract mtu alisaini. Kwa hiyo before anasaini hakuna mtu alikuwa anajua kama yule mshikaji atafika pale na atakuja kufikia yale mafanikio aliyokuwa nayo pale. Ila wakati anatoka ndo unaweza kuona mbona alipa hela nyingi. Hapana, yule analipa hela nyingi kwa sababu bila yule Platnumz kutia hela zake kumpusha singefika pale alipokuwa. Kwa hiyo ni sawa anachokifanya. Kwa hiyo hata pale Mafia Boxing kama siku itatokea sasa ile Chino nataka labda nitoke, lazima nitafuata utaratibu kwa sababu ni mkataba, lazima nifuate principle ya mkataba ulikuwa unasemaje.
Utaratibu.
Kwa sababu nimesaini na wakati unasaini una haki zako timamu na kuna watu wazima ushawapa, ushasoma mkataba na wote mmeuelewa. Hivyo
Kuna mabadiliko yote ambayo umeyaona tokea ulipoingia?
mabadiliko mengi, lifestyle pia imebadilika kutokana na mazingira. Unajua ukishakuwa chini ya management kuna vitu utakatazwa, hichi usifanye, hichi fanya. Ya bana, mazoezi inabidi ufanye hivi, sio kwa kujipangia tena. Muda huu unatakiwa uwe kambi hivyo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo lifestyle pia inabadilika.
Watu gani hawezi kuwa washikaji zako?
Yeah.
Watu gani hawezi kuwa washikaji zako?
Watu ambao hawezi kuwa washikaji zangu, wako wengi. Yeah.
Ni aina gani?
Mimi mtu ambaye hawezi kuwa mshikaji wangu wa kwanza kabisa ni mjuaji. Yaani kila kitu anajua. Huwa hawezi kuwa mshikaji wangu. Kwa sababu hatuwezi kuelekezana wala kuambiana ukweli. Na maisha nataka tuambiane ukweli ndo tufike. Ila sasa kama ukishakuwa mjuaji, mimi huwezi kuwa mshikaji wangu. Kwa sababu hata nikienda long utaona niko sawa tu. Yeah.
Na mwanamke gani huwezi kuingia naye kwenye mahusiano?
Mwanamke ambaye siwezi kuingia naye kwenye mahusiano. Mwanamke ambaye siwezi kuingia naye kwenye mahusiano. Mwanamke ambaye siwezi kuingia naye kwenye mahusiano ni mwanamke ambaye hawezi kubadilika. Yaani yeye kila anachokifanya kiko sawa.
Huwezi kuingia naye kwenye mahusiano.
Yaani yeye hawezi kubadilika.
Ushawahi kuachwa na mwanamke kwenye maisha yako?
Kuachwa na mwanamke, hiyo ipo, hiyo ipo.
Ilikuwaje? Ilikuwaje? Uliachwa sababu ya hela ama uliachwa kwa sababu ya vitu vingine?
Sometimes ni maisha tuna uvumilivu pia, na unajua harakati zetu hizi sometimes unaweza ukawa umefocus na mambo yako, mtu akaona mshikaji mbona kama yuko busy na mambo yake, labda yuko na mahusiano yake mengine, ukapata mwanamke mwingine, kwa hiyo ngoja ni move on, lakini kumbe haiko hivyo. Wewe una focus na maisha kwa sababu mahusiano yapo tu. Ya, mahusiano yapo. Kuna muda utafikia sawa mahusiano, utafocus na mahusiano, ila kuna muda yani lazima hivyo vitu visiwe vinashadiana. Kuna kipindi kama ni mahusiano, kuna muda wa mahusiano, afu kuna muda ambao inabidi uwe busy kuangalia life ile inaendaje. Kwa sababu mahusiano yaweze kufanya wewe mkala mkawa mna nyumba, labda mkaendesha familia, watoto waende shule nini, hapana. Kwa kuna muda kwamba mahusiano asiwe sana, yani kuna muda kwamba huo muda huo mahusiano sawa, mtaongea, mtafanya, ila kuna muda inabidi focus na mambo yako, inabidi focus na kweli. Yeah, sana sana kama sisi mchezo wetu unaocheza boxing, ukiwa mtu sana yani ukajifanya wewe sasa ndo penda penda sana, huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa hata kidogo kwenye boxing. Yeah.
Umeoa?
Hapana.
Lakini upo kwenye mahusiano.
Ndio.
Una mtoto?
Mtoto naye.
Wangapi?
Wawili.
Nani na nani?
Mmoja anaitwa Nasri, mwingine anaitwa Mariam.
Kuna mmoja anafuata njia yako? Yupo katika hao mmoja anaifuata njia yako?
Sijawahi kufikiria hata mwanangu mmoja acheze boxing, ndio maana nakomaa sana wasome kwanza.
Kwa nini? Kwa nini utamani wacheze boxing?
Sidhani kama anaweza kuwa bora kama mimi. Kuna vitu vya kulisi lakini sio yani kwamba kuna vitu labda mimi nikawa mvumilivu kwenye kupigana, kwenye kufanyaje, lakini ikawa tofauti.
Kwa hiyo utamani zile changamoto ulikutana nazo na yeye akutane nazo.
Sitaki.
Lakini wewe tayari unachonga barabara.
Sio tatizo. Vipo vya kumrithisha, kwa inabidi nipambane sana niwe na nyumba na magari na nini na vitega uchumi vingi ambavyo nimrithishe. Hivyo ndo aweze kuviendeleza yeye. Kwa hiyo nimpatie elimu tu kwamba ajue hivi vitu nitaviendeleza, ila sio kuja kuendeleza masuala ya box.
Okay.
So,
Hauna mpango kwa sababu wewe ni mmoja wa mabondia wenye majina makubwa. Unatamani siku moja na wewe kuwa na gang yako, unasimamia baadhi ya mabondia, sababu tunaona hata Ulaya inakuwa hivyo. Tumeona Floyd Mayweather amefungua Team T na akaanza kuwapa ajira vijana wengine. Leo hii tunamuona Devota anafanya vizuri. Wewe hiyo ni sehemu ya ndoto yako?
natamani ila sio kwa sasa. Labda hapo unazungumzia ni kitu cha miaka 5 mbele, kwa sababu siwezi kufanya mambo mawili kwa pamoja. Yeah. Yaani kwamba sasa hivi niwe na kuna watu nawasimamia, alafu mimi mwenyewe pia nahitaji usimamizi, nitaongopa. Lazima kuna vitu vitaenda long hapo. Yeah.
Unajiona kwenye boxing baada muda gani
Kwenye boxing kama miaka 6 hivi.
utatundika daruga?
Miaka 6 na kama miaka 6 kwa sababu sasa hivi na miaka 6 mbele nitakuwa na miaka 34, inanitosha.
44.
Nataka niachane na boxing nikiwa na nguvu zangu. Sitaki masuala ya kuzanini ya kuzalilika, ni kwamba ile imefika umri fulani labda sijui na miaka 39 huku sijui na miaka 40 anacheza boxing, hapana, sitaki.
Kwani kipi kinakufundisha hicho? Kipi kinakufundisha hicho?
Anaona mifano mingi. Anaona mifano mingi, unakuta mtu tayari kishamaliza energy yake ile, ila anataka kuforce kupigana, kwa mwisho wa siku unakuwa kama unajizalilisha tu, kwa sababu unakutana na vijana ambao wanachipukia damu changa.
Kwa kama sasa hivi unakuja kuniletea bondia mzee kishamaliza energy na situation yenyewe ya maisha ya kibongo unayajua, unakuta mtu hajajitunza, vilevi vingi anatumia, unafikiri na kinachotokea nini kwenye ringi?
Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo hutamani.
Unakuwa unajizalilisha, zinakuwa ni hatari kwako.
Huwa unakasirikaga ukimwona mtu raundi ya pili umemaliza pambano, huwa inakukera?
Au hainikeri, ila huwa naamini ya kwamba nilichokifanya, mazoezi niliyoyafanya yalikuwa sahihi sana. Yeah. Kwa sababu ukikuta bondia sometimes anaona unampiga punch anaifeel afu anaivumilia, basi haikuwa ngumi kali sana. Ila kama unakuwa umetrain kweli, uko full power punch, kama mtu anakutana na ngumi hawezi kuendelea. Kwa hiyo nikifanya hivyo najua kabisa kuna mazoezi niliyofanya msimu huu yako sawa.
Inakukera ile story kwamba mnaletewa mabondia ndizi? Ndio story ambazo ziko mtaani huko.
Mimi kwa upande wangu hiyo mimi huwa hainikeri, hata ukiniambia nimeletewa bondia ndizi au vipi, mimi huwa hainikeri kwa sababu naamini ni maneno kama maneno mengine. Ila mimi kwa upande wangu huwa napenda kwamba mtu aamini anachokiamini. Wewe ukiamini kwamba mimi nimeletewa bondia ndizi, kuna bondia wako unayemwona wewe bora, mchukue ile bondia nilocheza naye mimi, mletee acheze naye, alafu utaniambia kwamba yule ni ndizi au sio ndizi.
Okay. Wewe ni bondia unaingia gym zote
Gym zote naingia.
hadi Tanga.
Kokote naingia.
Ukikutana na Hasani mnasalimiana vizuri.
Sijawahi kuwa na complain na mtu au tukawa hiyo sijawahi. Na ndio maana hata sometimes unakuta kama hivi waandishi wa habari sometimes wakazungumzia bwana Saidi Mkola, Saidi Chino, sijui Saidi Bwanga, sijui nini. Ila ni watu ambao nikikutana nao, ya ukikutana nao, ya alikuja kutoa sparring pale.
Nafikiri niliona picha moja mpo, nafikiri ile ni Mafia mko watatu.
Kwa hiyo ni watu ambao tukikutana tunapiga story, tunacheza sparring kwa sababu ni sehemu ya maisha tofauti na kwenye ringi, ni sehemu ya maisha yetu tunayoishi kama vijana. Tunaweza kukutana sehemu nyingine tukasaidiana, ila tutapopata kazi, kwa sababu ndio professional yetu tuliochagua, ndio kazi yetu, tutasaini contract, tutapigana, ila fight ikiisha ni washikaji. Mfano kama Ibrahim Class, mimi ni mwanangu, na nafikiri hata juzi umeona
Fight yako.
kaja kunipa kampani hata kwenye nini pale kwenye face off pia alikuja akapanda na mimi hivyo. Kwa hiyo hatuna beef, hatuna nini.
Picha nje inasomeka kwamba labda mabondia fulani na mabondia fulani sio washikaji, na pia hata wakikutana kila mmoja anakula 50 zake, huyu anachukua 50 zake, huyu anachukua 50 zake. Kwako inakupa somo gani?
Hayo kwa upande wangu haiko hivyo. Haiko hivyo. Yaani boxing ni michezo kama michezo mingine, na ndio maana sometimes umeona pale kwenye ringi mnapigana, hata kama umempiga mwenzako knockout round ya kwanza, ila akiinuka lazima mtakumbatiana, mtaongea. Sometimes unaweza kumuuliza bwana, unafanya mazoezi gani mwanangu, una nguvu sana hivyo.
Okay. Nitofautishie bondia bora na bondia anayefanya biashara ya ngumi.
Bondia bora ni bondia ambaye kila siku yeye anataka kuendelea kuwa bora kwenye viwango vyote, kuanzia physical fitness, rekodi yake pia anataka isimame. Ni bondia ambaye ana ndoto. Unajua kuna na bondia mfanya biashara, umeona mfano kama Floyd Mayweather. Floyd Mayweather ni bondia bora kwa sababu kwa wenzetu Ulaya wana kitu kimoja, wanapenda kuweka history ambayo itasomeka mpaka miaka ya mbele, kwamba rekodi ambayo haijawahi.
Kizazi kwa kizazi. Kuvunjiwa.
Kwa mfano yule mshikaji ana fight 50 hajawahi kupoteza hata fight moja wala hana draw.
Ndio.
Kwa ni kitu ambacho kakitengeneza kakiacha pale, kizazi na kizazi kitasoma vile kwamba mshikaji mpaka anamaliza kali yake hakuwahi kupoteza fight. Kwa hiyo sio kusema kwamba alivyoona kwamba sasa nimeretire, energy yangu imeisha, siwezi tena kucheza fight za kubishana na fight zangu 50 hizi na rekodi yangu ni kubwa, ngoja niangalie hapa bondia gani chipkizi ana watoto wake pale TMT anawakuza, kwa alikuwa na uwezo wa kumchukua hata Gervonta. Sio maana yake Gervonta kipindi anaanza akaona mimi nisha retire bwana, energy yangu imeisha na rekodi yangu kubwa, twende nikakupe rekodi. Alikuwa anaweza kufanya hivyo. Akaenda akapigwa knockout round ya kwanza, rekodi yake ikahamia kwa nani?
Hivyo.
Kwa Gervonta. Gervonta akawa na rekodi kubwa ambayo hajaitolea jasho, lakini akaona sio kitu sahihi, kwa hiyo kaamua kubaki na ubora wake vile vile. Kwa hiyo yule sio mfanya biashara. Mfanya biashara ni yule bondia ambaye sasa kapigiwa simu, bwana kuna fight hapa raundi 12 ubingwa, tunafanyaje? Nielekeze. Fight ubondia ni bondia mzuri, lakini hata kwenye kushindana mnaweza mkashindana mkamaliza. Ila tunataka tukupe hela, unasemaje?
Useme viatu vimekubana hapa.
Bwana hapo Kwa hiyo kiasi gani bwana, contract yako labda dola 30,000, lakini katika hii dola 30,000 kuna dola 20,000 pembeni hapo.
Kwa dola 50,000.
Raundi ya pili uachie fight, unasemaje?
Kwa unachukua dola 50,000.
Bwana hivi fanyaje, niongezeni 10,000 hapo. Ndio anakuongezea 10,000, kaenda kule raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu umeachia. Huyo ndo mfanya biashara.
So bwana, kiatu kimenibana.
Ah, hilo sasa
Nimesahau begi ya airport.
Kwa hiyo ndo tofauti yake kidogo ya.
Neno lako la mwisho, zungumza na mashabiki zako. Of course mwaka ndo umeanza na vizuri, umeanza vizuri, juzi umeshinda tena KO. Nini mipango yako kwenye mwaka huu 2025?
2025 kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza fight yetu, tumeingia kwenye mfungo wa Ramadhani. Sasa hivi tupo katika msimu mzuri wa Ramadhani, mwezi wa Oktoba huu. Kwa hiyo 2025 unachokwambia mashabiki zangu kwamba wajiandae, wakae vizuri. Vitu vingi vinakuja vizuri. Nikiwa kama Bulldog natokea Mafia Boxing Promotion, management yangu kwanza na vitu vingi sana naandaa mwaka huu. Tarehe 17 mwezi wa 5 kuna fight moja kubwa sana inakuja. Kwa hiyo wajiandae wapenzi wa mchezo wa boxing na Watanzania kiujumla wote wajiandae.
Okay.
Kinakuja surprise moja kubwa sana. Vitu vyote vitakuja kukaa hadharani, wajiandae.
Sawa. Ni SAIDI Chino Bulldog, tumepiga na historia, amezungumza vitu vingi sana, umevijua ambavyo ulikuwa huvijui, lakini pia bila shaka umejifunza kuhusiana na maisha yake, yametufundisha, yametuelimisha na pia kuna burudani ndani yake. Lakini wacha nikupe historia moja ambayo inamuhusu mfalme na mvuvi wa samaki. Siku moja mfalme alikuwa na hamu kubwa sana ya kula samaki, akafunga safari mpaka baharini. Baada ya kufika baharini, akakutana na mvuvi ambaye yeye ana samaki watatu. Mfalme akamwambia yule mvuvi, niuzie hao samaki. Yule mvuvi akakataa kumuuzia mfalme samaki. Mfalme akamwambia, hutaki kuniuzia mimi hao samaki, unataka kupeleka wapi? Mvuvi akamwambia, samaki hawa kuna sehemu nawapeleka. Samaki mmoja naenda kukopesha na sijui kama nitalipwa. Akamwambia samaki wa pili naenda kulipa deni na sijui kama nitalimaliza, lakini samaki wa tatu naenda kumtupa. Kauli hiyo ilimkera sana mfalme na akaamuru yule mvuvi akamatwe. Mvuvi kweli akamatwa na akafungiwa sero. Baada ya muda mfupi mfalme akamuita yule mvuvi na kukaa naye mezani, kisha akamuuliza, nini maana yako? Umeniambia samaki mmoja unaenda kumkopesha na hujui namna gani unaweza kulipwa, lakini samaki wa pili umesema unaenda kulipa deni na huna uhakika kama unaweza kulimaliza, na samaki wa tatu unaenda kumtupa, ulikuwa na maana gani? Basi yule mvuvi akamwambia mfalme, samaki wa kwanza niliosema naenda kumkopesha na sijui kama nitalipwa ni samaki ambaye nampelekea mtoto wangu kama chakula. Lakini akasema samaki wa pili nimesema naenda kulipa deni na sijui kama nitalimaliza, ni samaki ambaye napeleka kwa wazazi wangu, naenda kuwalipa, lakini sina uhakika kama nitaweza kulilipa hilo deni kwa wema ambao wamenifanyia juu yangu. Lakini samaki wa tatu nakwenda kumtupa. Akasema samaki wa tatu naenda kumpa mke wangu. Kama ambavyo nafahamu wanawake ni watu ambao hawana shukurani, kwa hiyo unaweza nikafanya kila kitu lakini bado baadaye akaona sijafanya chochote. Kwa hiyo ndio maana nikasema huyu samaki naenda kumtupa. Baada ya somo hilo mfalme akapata maarifa makubwa sana na kujifunza vitu vingi sana, na anatufundisha kwamba sio kila kitu uwe mjuaji. Ndicho ambacho amekizungumza SAIDI Chino. Hawezi kuwa na rafiki ambaye yeye anajua kila kitu, si ndio? Atashindwa kukwambia ukweli, na ndicho ambacho kilitokea kwa mfalme huyo. Mimi naitwa Ali Mzuri, niseme asante kwa timu yako, tukutane wakati mwingine. Hii ni Heshima Boxing, asante sana.